The powers given to me by the Constitution of the Republic of National Constitution Development Fund. National.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Oh.
Fungua hiyo.
Bas, by the powers given to me by the Constitution of the Republic of Kenya and the people of Turbo constituency, I hereby open Kapchumba Primary School two classrooms officially.
Tupenda sana na anapokuja anatusifu. Karibu mheshimiwa na wageni wengine. Siasa ni siku ya kufungua na tujengea madarasa mawili na
Thomas, nikawaambia ya kwamba kama kuna mtu ambaye ameinua shule hii ni Mheshimiwa Busienei. Uchaguzi huu ambao tunaenda uweze kuingia, utupeleke, utukanyangishe hatua ingine ambao.
Asante sana. Bila kuenda maneno mengi, ni ya kwamba mheshimiwa, kabla hujaenda, nafikiria hiyo dome zetu zimefunguliwa saa hizi. Wakati uliingia.
Na tunataka heshima ya kutosha. Yale pesa inakuja katika counties inatoka katika national government, katika budget ya serikali, ili sisi katika bunge tunakawa tunasema hii inaenda devolution, hii inaenda Ministry of Health, hii inaenda Ministry of Defense, hii inaenda upande ile. Na hiyo pesa yote iko chini ya Uhuru, na tunataka every governor mwenye amepea pembe aweze kufisha hiyo pembe zake. Tunataka heshima ya kutosha tunapoenda uchaguzi. Rais ako na haki kuweza kuingia kila kaunti bila kuuliza gavana, bila kuuliza mjumbe, bila kuuliza chief, bila kuuliza hata mzee wa mtaa. So tunataka hiyo heshima iweze kusimamia hapo. Sisi tuliona jana Mombasa, na tunataka tuambie gavana wa Mombasa aweze kuwajibika na aweze kuheshimu uongozi yenye iko katika nchi hii, kwa sababu uongozi zote zinatoka katika Mwenyezi Mungu.
Na tumepata kiongozi kama mheshimiwa wetu Busienei, tushirikiane na tuweze kuhakikisha ya kwamba maisha ya wakaaji wa Kiplombe Ward inaendelea. Weka misingi ya kikabila kando, weka misingi ya kidini bali, lakini angalia kiongozi ambaye ataunganisha jamii zote za Kiplombe Ward.
Aliye na macho haambiwi tazama, na kwa sababu muko na macho na wazazi wamejua kumbe mheshimiwa amefanya kazi. Wengi wamekuja wako na kelele mingi, lakini wacha muangalie mtu mwenye anafanya kazi, mtu mwenye hana porojo mingi, kazi yake ni kutenda.
kutusaidia kwa hii shule. Tulikuwa tunafanya hesabu na Shadrack tukasema ikiwa kila mwaka anatupatia project, akirudi atakuwa ametupatia project karibu 10 na hii shule atakuwa amejenga peke yake. Kwa sababu kando na yetu ya mabati, hii yote ni yake. Yetu ni ya mabati, lakini hii yote ni yake. So tunashukuru mheshimiwa, ulitupatia 800,000.